Limeonya nchi ya Kenya inapoteza biashara na wawekezaji kwa mataifa jirani kufuatia mazingira magumu ya kibiashara nchini. Wabunge wanachama wa kamati ya biashara na uwekezaji wamehoji ushuru wa juu na gharama ya umeme ni baadhi ya masuala yanayopelekea kampuni nyingi kugura humu nchini.
Bunge la Kitaifa linadai katika mwaka mmoja uliopita kampuni kadhaa zimegura taifa la Kenya kwa sababu ya mazingira magumu ya biashara. Wabunge wakihoji ushuru mkubwa na gharama ya juu ya umeme ni baadhi ya sababu zilizopelekea wawekezaji kufunga biashara zao nchini. Akihutubia wanahabari eneo la Naivasha baada ya mkutano na maafisa wakuu kutoka Wizara ya Biashara, mwenyekiti wa kamati ya bunge ya biashara na uwekezaji James Gakuya amesema kuwa idadi ya kampuni zinazohama kutoka Kenya inatia wasiwasi, huku mamia ya watu wakipoteza kazi zao kila uchao.
Industry area. Industrial area was a booming area. Today, it is deserted. Yes, you cannot even be able to know whether that is the industry area we knew.
Mbunge huyo aidha amebaini Kenya imeanza kudidimia kiuchumi, huku kampuni mingi zikigura Kenya zikipata makao katika mataifa jirani ya Tanzania na Ethiopia.
We must work a solution. How are we going to deal with our industrial power? Because one, we cannot compete with Ethiopia. We are at 20 when Ethiopia is at 3. How can we compete? Every investor wants to invest where he can also reap back. You must put incentives that can make that sustain that particular manufacturer here. Today, they are still moving out. It is only, and the reason is one, the area is, environment is not favorable. And that's why they are moving to Uganda, to Tanzania, and to Ethiopia, just neighboring. Because one, that goes at the end of the day, a manufacturer, an investor must look for what the cost of production.
Kwa upande wake, katibu mkuu wa viwanda Daktari Juma Mukhwana ametaja bidhaa ghushi kama mojawapo ya changamoto ambayo taifa lafaa kutatua ili kuboresha mazingira ya biashara nchini.
People are here. We have the KEBS here, we have the Anti-Counterfeit Authority, and we are discussing those issues that in terms of the way we are fighting counterfeits, are we effective in fake products, and what methods are we using, and how could we do it better? And so this is a very consultative forum.
Onesmus Msonye, Look Up TV.